Steve Dangulo and your team. Steve Dangulo and your team. Hii nasema hapa. Sitaki mtu akuja niambie, aniulize, mafans wananiuliza, kwani wewe ulijua aje unafanya kazi na dci msaliti? Kwani wewe ulijua aje unafanya kazi na Mama Malindi? And what I always say, they always happen. If I start with Senior Dave, I warned Senior Dave several times. Hata nikampigia simu hadi nikamuona akasema yeye ni King David. Sasa King David amepigwa na Goliath hadi akapotea. I always warn people and you don't get me right. I warn you about Mama Malindi. Huyo mama ni mchawi. I now am again warning you to this dci, fake dci. If you're watching this video for the first time, kindly just subscribe so that anytime I will upload video like this, my YouTube channel will automatically notify you. I'm repeating, kindly please, I beg, if you're watching this video for the first time or if you're watching but you have not got a chance for subscribing, kindly just subscribe my YouTube channel. I beg. I will send you data. I will send you data if you don't have data. Lakini kusubscribe is just like 0 point something MBs. 0 point something MBs. 0.0 something MBs. It can't take time. It can't take data, more data. So I'm warning Team Dangulo kuhusu dci. Now let me remind you, kama you dci ni nani? Let me remind you. Huyu dci alikuwa anafanya kazi na wakina Raf na Chisaka. Hadi yeye alipiga Mama Sifuna risasi. Sijakataa. Maybe alikuwa anampiga tu ili asiuliwe. Maana yake alikuwa wa hiyo wakati alikuwa kwa mkono wa Chisaka. Chisaka don't beg. Ya pili, huyu dci ndiye alikata shingo ya mtoto kichwa live on camera akapelekea Mama Sifuna kwa gunia. Na huyu dci ndio Mama Sifuna wanga anampigia simu. Sasa hii alienda amejificha kidogo ili muone amechange. That guy should die. Should die. You people should do away with him. That dci ndio ile wakati akikuja pale kwa Dangulo's office, kumbuka vizuri, akafuatilia yule jamaa pole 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 pole. Amos, I'm talking about Amos. Pole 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 hadi wakaanza kuongea hizo business za kifalafala huko. Huyu dci anafanya kazi ya Mama Malindi kama hujui. Huyu dci amejua Mama Malindi vizuri, hata mahali yuo sahi huyu mama amejua. Mama Malindi sahi anasema ameenda Turkey. Ameenda Turkey Japan, ama Turkey iko wapi? Japan, si ni Japan? Eh, ni Japan. Amesema anaenda huko wapi? Huyu mama ameenda tu kwa waganga wake Tanzania hapa huko area huko. Sasa hivi Yaga ameanza kupunguza hao watu. Sasa hii siku yao zinafika. Mimi ukitrust huyu dci, I nothing I can tell you now. Don't trust that year. Mimi nikikuwa against something, nakuwa against hadi siku ya mwisho. Nikikuwa against, mimi tangu Ndolo ashike Champe sijawahi msupport. Sijawahi msupport na sasa msupport. I can support a murderer. So this dci mnaona mumeleta hapo, anakuchunguza, anachunguza nyinyi pole pole. Je, hapo rada iko aje? Huyu Emma anaishi na nani? Au watoto mama Malindi wako aje hapa? Loopholes venye anaweza kuja abomoe hapa, kuja na wajangili abomoe hapo aende nayo. Huyu dci kumbuka venye alihangaisha wakina Brian and Becca. Amechukua ile kitu ya kutengeneza sijui ile cabbage sijui ita sijui inaitwa carrot, akagwara nayo Brian and Becca. Huyu dci yeye ndiye alikuwa anafanya kazi na mama wa Murang'a, kama hujui. Huyu ni mtu kama huyu mnaleta karibu na nyinyi. Mimi sina mengi la kusema, lakini kama umeona huyu dci ni mzuri, wait and you will see moto soon as possible. Don't trust that dci. Mimi nakwambia hata kama alikusaidia kiasi gani, don't trust him. I don't trust him, don't trust him. Mimi nimekwambia, na kama unadhani nakudanganya, wait.